Kwanza naweza nikamwambia watoto wa Mudi hizi tunarejesha, kama walitugia vikombe sisi tunawapa chai. Kwa sababu kwenye mechi kadhaa kadhaa watoto wa Mudi Aziz Ki hajapata goli. Walikuwa wanasema kiwango cha Aziz Ki tangia mchukue shemeji yao yule au dada yao Mobeto. Walikuwa wanasema kiwango cha Aziz Ki kimeshuka. Sasa hapo nawarejeshea, kama walimpa chai, sasa nawarejeshea kikombe. Na hii Aziz Ki ukiwaambia kwamba ni fighter, ni fighter kweli kweli. Katika michuano ya FA tangia ianze, hakuna mtu yoyote. Yaani timu zote zilizokuwa kwenye FA tangia ianze, hakuna mtu alofunga mechi moja goli 4, hakuna. Na hakuna timu iliyofunga mechi moja goli 8, hakuna. Hata ukizunguka kwenye ukanda wa Equator Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu ambayo imefunga goli 8 mpaka kwa kina Manchester. Ni Yanga peke yake. Sasa kipigo cha paka mwizi hiki, mimi naona dhahiri kabisa kwenye fainali, naona kuna timu linakwenda kunikimbia mimi, kwa sababu hizi ni salamu kwa mtoto wa Mudi. Hakuna mtu ambaye tunampelekea salamu zaidi zaidi ya mtoto wa Mudi, kwa sababu nikiangalia nusu fainali, mtu ambaye nilikuwa na mahitaji kwa udi na uvumba na mali ni toto la Mudi. Mwisho wa siku amekopesha kopesha, anakwenda kukutana nale Singida Black Star. Sasa ni waombe wale dogo zangu Singida Black Star, naomba sikio wajifungisha hata magoli ya makusudi, ili mradi aingie mtoto wa Mudi kwenye mdomo wa mamba. Mimi najua kabisa JKT Tanzania kwa moto huu ambao nimempelekea moto huyu nani huyu mpiga debe wa stendi, na naona dhahiri kabisa mtoto Masau Bwire. Sijelewa nusu finali hii TFF wanakwenda kutupeleka si mkoa gani? Tunakumbuka TFF wanapelekaga mikoani. Sasa sielewi safari hii wanakwenda kutupeleka wapi, lakini najua kabisa tukikutana na JKT Tanzania, kwanza nakwenda kumuuliza mechi kwenye ligi kuu, mechi ya kwanza ya Cheza Stars nimemkunguta moja tu, tulivyokwenda kwa tukatoa sare. Sasa kwenye nusu finali hii Masau Bwire ataenda kuonja joto ajiwe na hawa Stand United. Hiki kilikuwa ni kisasi, kwa sababu nakumbuka hawa Stand wapiga debe kabla hajaporomoka daraja walitufungaga goli moja kipindi hicho alikuwa na George nani alikuwa anaitwa Masawe, Masawe yule walitufungaga goli moko. Sasa tukatoka tukaona striker lile ambalo lilikuwa likitembea uwanjani linatanuka mwili mzima ile anaitwa Moringa ile. Walitufunga goli moja, tukaondoka uwanjani kama mashabiki na wanachama wote tunalia. Sasa hawa Stand walivyokuja leo kwenye robo finali walijua Yanga, ila hawakujua kama sasa kuna wachezaji wanahitajika na Manchester kina Mzize. Sasa mwisho wa siku sasa wanatuchokoza, tumewakunguta goli ngapi? Goli tatu wanaturudishia. Aya, yani kumfunga Yanga ni sasa umegonga mzinga wa nyuki mawe. Angalia kifuru fumi nilichomtimulia leo Singida. Nani wanaitwa Stand wapiga debe. Na nimwambie ende akapelekea salamu kwenye championship kwamba bwana kuna wanaume kule wanagonga, wanapiga. Yaani wale wanaume ni hatari. Kwa hiyo Yanga hii naona kwenye kombe la Golden Nef. Naomba TFF nige makombe yangu kabisa, kwa sababu sioni mimi kwenye finali mtoto wa Mudi akiingia kwenye 18 zangu kwenye finali nitamkunguta, nitamgaragaza. Na hivi mpaka sasa na wewe seka baada ya uwanja ule kuuchimba chimba ameuhama ule ameingia Zanzibar kule. Mimi zaidi kabisa naona bado ana mawazo wale. Sasa kwenye finali mtoto wa Mudi namtaka kodi. Lakini kwa kipigo hiki sidhani kama kikutana Singida anaweza akajifungisha hapa akanikimbia. Lakini wazungu hapa nasema no switch no style, naomba tusikimbiane nikutane na mtoto wa Mudi. Sasa naomba rai, siku tukikutana na mtoto wa Mudi ili aweze kuja uwanjani, naomba squad TFF waandae jeshi likawachukue Bunju watuletee uwanjani. Vinginevyo wanaweza akakimbia kama tarehe 8 kwa kipigo hiki kaka, wote leta timu uwanjani. Angalia ule mgoli unaitwa fantastic. Uliona ule mgoli wa Aziz Ki ule? Ile inaitwa fantastic. Unajua fantastic wewe? Baba, mpaka nyavu zimechanika huku. Hii ni hatari kaka. Ile inaitwa mabomu ya atomic. Sasa ukisikia kwamba ile blockbuster one missile inayoizungumziaga ndio ile pale kaka. Kwa lete Debora, lete Debora. Sidhani kama ataleta timu kaka kwenye finali. Lete Debora. Lete Mpanzu, kuna Likangalombo mwalimu huko kaka. Hatari kaka. Yanga inapiga mabomu ya atomic aka fantastic kaka, ni hatari. Kwa mwambieni mtoto wa Mudi mlete.